Na majaribu hayana mwisho, ninapojitahidi nakutana na vizuizi. Nimechoka, nafsi yangu inahitaji faraja. Hatari ya maisha ni ngumu sana, kila siku ni vita. Sina amani, tukikumbana na dhoruba, tujipe nguvu.
Chérie, karibu sana. Njoo kunyumba hii. Karibu kiti. Chérie, karibu sana. Hapa ndio kupale hapa, ndio kwa niko naishi hapa. Paske siku mingi tuko tu tunaongeleaka kule kuma hoteli kuma nini. Na leo nipenda wangu kufikisha kunyumba. Na uone kwa kunyumba.
Sasa naona kuko ya bien, un peu bien, kuko ya bien.
Sawa chérie, twende basi ndani. Tukaongelee ndani.
Naona majaribu hayana mwisho, ninapojitahidi nakutana na vizuizi. Nimechoka, nafsi yangu inahitaji faraja. Hatari ya maisha ni ngumu sana, kila siku ni vita.
Wanasema uko nje. Ingia bwana, ingia. Sasa kama uko nje unaikala tu mpaka mie nikufungulie. Ingia ndani. Okay.
Oh, Imaro.
Karibu bwana.
Ah.
Karibu bwana.
Imaro. Aya si.
Twamshukuru Mungu tuko bien. Ya kwako tu siku mingi yamuonekane.
Mko bien. Ah, wakwangu. Mie we shuna misha kwa madifficulté mingi sana.
Difficulté gani wewe depuis uliwina aonekane tena? Hiyo ya kwanza.
Wache tu kuona hivi niko acheka hapa.
Kwa mfano nini tena?
Wewe si unajua ma problem yetu hii. Nishakuwa maake hivi sasa tuniko kwa hapa. Nakutana petit moya hapa avenue. Bo ule petit j'espère kama tulikutana njo kwa asili yetu. Si comprendre. Mais nasikia ananiambia kama alimuona ule madame wangu kule kwa asili.
Ndiyo.
Biko ananitafuta hapa.
Ule bibi yangu mzalishaka.
Wala ule. Bana nitafuta hapa sasa. Alo? Na wewe unajua niko busy nisifanye nisibasaidie. Sasa hapa nishaishiwa. Kule kwangu deja mi naisha ujisha. Na naujisha juu tu bale batu wasikie uni nini basi nilokalize fasi niko. Ndio maana vifaa vya mbio mbio. Donc hivi niko kwambia hapo kuko mtu mmoja ni mpashara ndio tutakutana hapa nimwandikie vyote binaisha. Alo hapa kwako kwanza bwana, njoo uniangalilie chambre moja kwanza mai 2 3 jours na mimi nitafutake position ya kupata kwengine na mimi nitaikala kwako. Juu na yo hapa abatajua. Unaona tena?
Sawa, sawa nakufuata nini Rigen. Nasikia mambo yote yenyewe nasema. Bo. Kuhusu ile fasi iko. Fasi utapata kuko chumba mwa pale. Naweza ikala me condition mwa nitakupa ni tunautilize tu article 15 banasema kama débrouillez-vous. Siweze kusaidia hata kitu moja, iwe sabuni iwe nini, chumba nitakupatia. Najua niko na mdogo yangu hapa ule baraba, na yeye alikuwa kutokea kwa sini kiwazo liwaka ile. Na yeye mpaka hivi haya uza parcel, haya jenga nyumba yake makuta nikuponda tu banamuke ndio kazi yake.
Ile charge yote iko kwangu. Kila kitu niko namfanyia hapa. Yake makuta ni vile tu. Ndio maana nipende kukwambia karibu sana, nyumba iko hapa na chumba iko pale. Hivi nataka muita Baraba akuuzie deja matela kule kwenye iko alete. Uko wapi pale Isa? Bo, nipende kukwambia hivi. Ufike kusoko ile parti banaonyeshaka matela, uchague matela moya mzuri ulete. Wanifata? Okay, fa vile uze haraka nitakiwa kurudisha makuta, tuishapokea mgeni huko. Vraiment usisahau. Okay, sawa. Na unafika kule fasi banaonyesha madrape kule, unauza drape hata moja. Unamletea pale atakayejisaidia kujifunika kwa. Sawa.
Hatari ya maisha tunaona kila siku, wapendwa wanapotea wakisukumwa na uchungu. Dawa tamaa, ujinga na pesa chafu, maisha yanabadilika, moyo unapasuka tu. Hatari ya maisha, hatari ya maisha. Twalia tunaimba, tusahau si rahisi. Oh.
Karibu sana. Uko kiti pale. Oh, Sheri, karibu sana. Hapa ndio kunyumba. Niko naikala hapa. Visa vina bieni nikuoneshaka kule ku hoteli ya sere yangu. Hapa ndio kupale. Antuka nafurahi sana kunitembelea. Haina tu bien kuishiaka tu ongezi kule. Leo niliona vizuri nikuoneshe kabisa kunyumba. Hapa ndio niko naikala na vie yangu. Hivi yeye iko kukazi. Mie leo nilikuwa ebdo yangu leo sikwenda kukazi. Naona ikala mbali na mimi. Sio sikiti kabambi katika huko. Ha?
Shemeji, hakuna vyakula.
Kula. Basi wakupika ndio mwana tao. Atakupikia chakula utakula shemeji.
Sasa kaka tumekaka wapi?
Ye mkubwa antumikaka ku OCC kule, si unajua ile makazi yabo ya makuta mingi. Ndio tukwa subiri subiria vile. Na mimi kama taninafika kakope kule tuanze kupataka makuta pale. Sawa basi twende kwa ndani nikuoneshe na vitu yenyewe nishapanga panga ndani. Shem, utusubiria hapa miniti 5 tukuna kwe. Sawa?
Hatari ya maisha tunaona kila siku, wapendwa wanapotea wakisukumwa na uchungu. Dawa tamaa, ujinga na pesa chafu, maisha yanabadilika, moyo unapasuka tu. Hatari ya maisha, hatari ya maisha. Twalia tunaimba, tusahau si rahisi. Oh.
Karibu. Mgeni.
Unarudi? Ni sawa.
Yes,
Salama.
Ah, baba depuli zangu. Tuweka tu hapa depuis kuchunga shuna ile affaire ifo wokwe pale batemo njo mwe.
Njoo bwana wewe mweko nauza. Sasa karibu sana. Vraiment ndugu yangu vya kufa vinapita bwingi, msione kama ni kusudi. Vitu vya kufa inapita sana, ndio maana mnaniona nafika na retard. Karibu sana, hii mnafika basi tunatamaliza mambo yote. Sawa bwana, karibu sana. Unaona uko na chance, nyumba mzuri sana yenyewe kijana alikuwa naye. Vraiment nakufelicite, unapata nyumba mzuri yenye inakazia tai yangu hapa.
Unajua ile nyumba yangu ile sikuwa penda hata kuiuzisha.
Utafaje? Ni maisha, Mungu ndo anapangaka yote mwenzangu.
Juu ya ile tu bitu ile bo.
Oh, merci sana na mie me bei sana njo inapita bei yenu.
Comprendre tu. Bon, hivi chunga niite nini? Ah, chunga bei yote.
Shiko nyumba ya kalite ile.
Monde.
Sawa basi.
Monde.
Maisha haipresse kabisa.
President mkuu.
Leta nini? Bike na papier pale haraka.
Karibu.
Bonde.
Oui.
Kama. Mama ntoka wapi?
Ah, tulikuwa tuko na kutembea tembea kule.
Ah, ndio Bike iko wapi na papier?
Eh.
Wende leta haraka basi.
Ninacha.
Habari. Uko bien? Sawa. Niko rafiki yangu hapa. Ndio Rigene. Amuona kwa Rigene?
One.
Bonjour.
Ah, upiti anasema wewe.
Anakupata habari.
Pata babake kyuma.
Bon,